Nyingine. Naye akakubali kweli, tukarudi. Kwa sasa mimi ilikuwa hivyo, ikafika sasa muda, yani mimi nilikuwa naandaa nauli kila siku, naandaa nauli ya kutoka Kinondoni hadi Banana.
Chimbo lako lilikuwa ni hilo tu.
Chimbo langu lilikuwa kubwa sana, chimbo langu lilikuwa hilo. Kwa sababu pale ilikuwa bei yake kidogo nafuu, kwa sababu pale unaweza kwamba 4,000 lakini bado ukaongea, yani 4,000 na bado unashuka.
Yaani nashuka. Yaani biashara ni mazungumzo, mtakapoelewana ndipo hapo hapo. Kwa ukaona maisha ya daa huko bwana, watu hao wanapatikana kwa urahisi sana
Umeona sana, lakini sasa ikabidi sasa nijifunze sasa, yani ikabidi sasa niwe na Google hadi machimbo, nika Google machimbo mengi sana, nikafahamu machimbo mengi sana. Yani ifika stage mimi nikienda sehemu hata kama sina hela, lakini huduma nilikuwa naipata.
kwa uzoefu,
Yani utakuta nini naenda, kwa sababu utakuta nikimganda mtu ambao kuna dada fulani nilimuelewaga, utakuta mimi kwa wiki anachukua hela yangu hata mara tano. Kwa hivyo unakuwa ifika muda mimi nikana mawasiliano naye kabisa kwamba tunazungumza kwenye simu bwana, kwamba bwana mimi leo nitafika hapo lakini nipo vibaya, na ikawa sio shida kwake.
yaani kama mpenzi wako.
Utakuta ananiambia basi sawa, ukifika tu hapa utanistua. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini sasa nikakaa siku hiyo na rafiki yangu akanishauri kwamba bwana, usipendelee sana hivyo vitu, kwa sababu wengine hao utakuta magonjwa mengi hivi na hivi.
Na mlikuwa mnafanya hivyo bila kinga,
Kinga tunafanya kwa sababu wao wenyewe pale madada poa wanakuwa nazo. Wewe huendi nazo, lakini wao wanazo kwenye vipochi vyao, ukifika na wanavitoa.
yaani wewe unatakiwa uende na hela tu.
Na wewe nenda na hela, kinga na mambo mengine watu watakutapo hapo. Kwa hiyo kikubwa tu inatakiwa uende tu na hela. Kwa hiyo mshikaji akanishauri pale, akaniambia kwa sababu yule jamaa alonipeleka na tulikuwa tukifika pale akai kinyonge, tunaachana pale, yeye anatafuta wake, mimi natafuta wangu, baadaye tunaonana tunaondoka, umeona. Kwa hiyo sasa
Umesema ulikuwa baadaye umetafuta machimbo mengi, tukiachana na chimbo hilo ambao umesema ni la banana sijui Java, machimbo gani mengine ambayo ulikuwa unatembelea tembelea?
mimi nilikuwa naenda hadi Mombasa, nilikuwa nafika. Kuna Mombasa pale nilikuwa nafika pale kuna chimbo, lakini jina lake sasa sio kidogo rafiki sana linavyoitwa kulitamka.
Lakini ni Mombasa.
Shaenda uwanja Afisi, shaenda Tandale, Buguruni pale. Yaani mimi nilikuwa machimbo, ni machimbo kuhusu Dar es Salaam, chimbo lolote kuhusiana na masuala hilo mimi nishaenda, shaenda Sudani Hotel pale Temeke. Tushakutana na watu. Yaani ilifika sasa muda mimi ikawa hadi natumia vilevi kwa sababu nikawa mtu wa sasa mabaa sasa. Kwa sababu nilikuwa naamini nikishafika sehemu za mabaa basi mimi huduma ile nitaipata.
Kwa hiyo wewe ukawa unadili na wanawake ambao ni madada poa ambao wanajiuza. Kwa hivyo mtaani wewe labda ulikopo hauna mwanamke labda au kutongoza.
Mtaani nilikuwa sina mwanamke kwa sababu nilikuwa sitaki mambo ya kutumia nguvu kubwa sana, wakati najua tu nikishakuwa na hela yangu tu mfukoni napata huduma kwa wakati na mwanamke wa aina yoyote yule nampata. Kwa sasa baada ya mshikaji kunishauri pale, nikakaa nikafikiria, nikaona ni kweli. Ikabidi sasa mimi niachane na hayo maswala. Lakini sasa ilifika siku pale pale kwa mjomba wangu nilipokuwa nakaa, nyumba nilokuwa nakaa, kwa sababu mjomba wangu amepanga tu katika nyumba ya kupanga. Sasa kuna mama fulani alikuwa kidogo anasumbuliwa na mashetani, yani alikuwa ana majini muda mwingi sana, alikuwa anapandisha sana mashetani, umeona. Sasa alikuwa anahangaika sana kwa wataalamu, hangaika sana kwa wataalamu. Sasa siku hiyo hali hiyo namkuta mimi nipo nyumbani nimelala, ilikuwa usiku. Baada ya hiyo hali kumkuta, akawa watu washamzunguka, hawajui jinsi ya kufanya, unajua anapandisha na anajigonga ukutani, watu tu wanamzuia. Lakini sasa mimi kuna dua nazijua ambazo za kumtuliza mtu kama huyo. Mimi nikatoka pale nikachukua udhu wangu nikaenda nikamsomea yule.
Wakati huo ushaacha hivyo vitu vya kwenda kwenda sijui wapi kuchukua madada poa, yaani upo tu mtaani wakati huo.
Hapo tu mimi nipo mtaani tu,
Uliweza kujishikilia kwa wakati huo?
lakini sio kwa muda mrefu, kwa sababu ilikuwa tangia niachane na maswala ilikuwa takribani mwezi. Takribani mwezi sija kukutana na mwanamke wa aina yoyote. Kwa hiyo nikachukua pale nikamsomea yule mama, kumsomea kweli akaa sawa kabisa. Basi lile tukio likawaaminisha kama watu mimi Yani mimi ni mtu ambaye na uwezo wa kutatua jambo la mtu ambalo la vile, yani ikawapa imani kwamba hata majambo ya kishirikina mimi naweza nikatatua kwa kupitia kuwasomea. Kwa hiyo yule mama basi kesho yake akaja akanishukuru sana, lakini nashangaa baada ya kunishukuru akaanza kunielezea na shida zake nyingine kwamba za kimaisha, kwamba mimi maisha yangu hapo hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Sasa mimi baada ya kunielezea vile, mimi nikamwambia kwamba basi tutafanya dua, Mwenyezi Mungu atakujalia mambo yako atakuwa sawa. Akaniambia sawa. Basi mimi nikamwagiza baadhi ya vitu kwenye haya maduka ya Kisuni anichukulie ili mradi tuweze kufanya dua. Kweli baada ya hivyo akaniletea vile vitu, nikamfanyia dua pale. Kumfanyia dua, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu yule mama alifanikiwa. Kwa yule mama akaamini kwamba moja kwa moja mimi ni mtaalamu kuhusiana na masuala hayo, lakini mimi
Kabla huko ulipokuwa unasoma madrasa na kujifunza elimu ya dini, ulikuwa unafanya hivyo vitu, yani unawatibia watu kwa dua,
hamna, mimi sikuwahi kufanya hivyo vitu.
lakini ulifundishwa jinsi ya dua za kumtibia mtu, labda kumsomea mtu anapona, ukimfanyia hivi, ulifundishwa, ulikuwa unazijua?
Mimi sikuwahi kumtibia, lakini shehe wangu alikuwa ananiambia kuna dua hii na hii, suratu hii na hii, unapoisoma unapofanya, yani alikuwa ananipa maelekezo na mengine nilikuwa namuona yeye alivyokuwa anafanya. Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na kalama hiyo kidogo ya kuwatibu watu kupitia kitabu. Kwa hiyo nilikuwa na kopi sana, nilikuwa naona na mengine alikuwa akashanielekeza. Kwa hiyo ilikuwa ndio maana mimi nilikuwa rahisi sana kuyatambua mambo. Kwa hiyo sasa yule mama akawa ananitangaza kwamba bwana yule kijana upo vizuri kwa mambo haya haya na haya. Lakini mimi nilisoma dua tu, Mwenyezi Mungu tu akamjalia kivyake yule mama, lakini akaamini kwamba mimi ndo nimefanya kila kitu, umeona? Basi kuanzia siku hiyo yule mama yani baada ya kunitangaza vile mtaani pale, kama unavyojua wanawake sasa akisikia bwana kuna mtu ana uwezo wa kutatua jambo lako, pale basi walikuwa wanakuja wadada wengi sana pale kwa mjomba wangu kuniulizia, umeona? Sasa ikafika muda mimi nikaona hawa washaweka imani yao kwangu mimi kwamba mimi nikifanya kitu fulani kitakaa, umeona? Sasa kuna binti alikuja, ni binti msichana tu mzuri tu. Alikuja akaniambia na mimi nina matatizo, anapandisha sana, umeona, usiku nikilala huwa naota sana ndoto naingiliwa kinyume na maumbile, umeona? Yani hiyo ndoto imekuwa ikiniandama sana, umeona? Sasa baada ya kuniambia vile na uzuri wake ule, baada ya kuniambia naingiliwa, ni mimi kama kashanichanganya tayari, umeona? Nikamwambia sasa hiyo dawa ambayo unataka wewe itakuwa ngumu, kwa sababu hiyo dawa ili mradi nikutibie inabidi nikuingilie mimi mwenyewe.
Tolewa kwa njia hiyo,
Yani inatolewa kwa njia hiyo, lakini mimi niliongea kwa makuzi yani. Niliongea kwa makuzi, umeona? Lakini yeye tu mwenzangu akaitika, basi mimi nipo tayari kwa sababu nasumbuliwa sana, mimi nipo tayari. Na mimi pale sasa nikaona hii ndo fursa, kwa sababu na muda mwingi kama mwezi sijakutana na mwanamke. Nikamwambia basi kama utakuwa tayari utanifuata, chukua namba yangu. Akachukua namba yangu, ni dada wa mtaa ule ule tunaokaa pale. Akachukua namba yangu, usiku akanitafuta, vipi? Nikamwambia fresh, njoo kama unaweza ukaje nyumbani hapa. Njoo nyumbani, kwa sababu sasa pale mimi nilikuwa nakaa kwenye chumba changu. Yule bwana akaja akaingia hadi ndani pale. Ndani sasa mimi ikabidi sasa nimwetie tu, kwa sababu nishajua tunachoenda kukifanya hichi ni kitendo kibaya na sio cha kweli. Ikabidi tu mimi nimwetie, nafanya fanya mambo yangu pale. Alafu kuna mafuta fulani hivi niliyachukua nikayapaka mimi.
au mafuta ni ya dawa au tu mafuta tu
Hamna, mafuta sio ya dawa, ni mafuta ya mambo yetu. Lakini sasa mimi nikajifanya yale mafuta kama mafuta ya dawa, yani kama dawa yani.
kama umeyasomea
Kama nimeyasomea, nikamwambia nimeyapaka, afu nikamwambia kama umeona mafuta nimeyapaka, inabidi ya mafuta niyaingize kwako. Umeona? Yule dada akasema basi kama ni dawa basi mimi nipo tayari. Umeona? Kwa tukio likaanzia hapo.
ukaingiliana naye.
Nikaingiliana naye sana tu. Baada hapo nikamwambia nenda, kama hiyo hali itakuwa inajirudia tena Utaniambia ili turudie tena dawa nyingine tubadili.
Ili mje mrudie tena dawa. Na unamfanyia hivyo na bado kwa sababu anaamini wewe ni mtaalamu na bado anakulipa, ama ilikopo unawafanyia tu bure?
Mimi nilimwambia kwamba ukiona hiyo hali imekata ndo utanilipa. Najihakikishia kwamba mimi ni mtaalamu zaidi kwamba ukiona umepona ndo nilipe. Kwa maana naamini ule hatopona atarudi tena tutalifanya tu ile tukio. Umeona? Basi kaenda.
Kwa ni heri usilipwe, lakini huwa unapata hilo tunda.
Mimi nilikuwa naona fresh tu. Umeona? Basi kaenda pale. Akakaa kama wiki moja akanipigia simu, bwana, tangia nifanye vile kweli hapa kati sijafanya, lakini leo imenikuta tena. Basi nikamwambia njoo nyumbani tubadili dawa. Kwa mimi nilikuwa na mafuta kama design tatu hivi.
Yote ya kazi yani.
Yote basi mimi nikaa nabadilisha, nabadilisha tu mafuta nini hivyo, umeona? Ikafika stage yule mwanamke sasa mimi nikaona huyu kashanipa njia. Basi utakuta wengi sana pale wananitafuta, bwana nina shida hivi, au bwana binti yangu, kuna mama alikuwa ananiambia bwana mimi mwenyewe bwana najisikiaga vibaya hivi na hivi na binti yangu hivi na hivi. Kwa hiyo yule mama yule nikawa naambia basi utakuja nyumbani pale tusome, nikusomee, umeona? Sasa anko wangu akasikia mambo yanayoendelea, umeona?
Kwamba unapita nao wale watu au unawatibia.
Kwamba nawatibia, akanifuata akaniambia sijui kwa sababu tukishakuwa ndani pale sina tukio, najua mimi na mlengwa.
Siri ya kupita nao aje.
Akaniambia bwana mjomba, nasikia bwana hivi hivi na hivi. Nikamwambia bwana mjomba, kwa sababu sasa mjomba wangu alikuwa hana mashaka na mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua kabisa mimi elimu kidogo nayo.
Historia yako anaijua.
Alikuwa anajua kabisa mimi elimu ninayo, na hata alipokuwa akija kwa dada yake ambaye mama yangu mimi alikuwa anaona yani. Kwa akaniambia basi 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 mjomba, hiyo nzuri, umeona fresh. Basi kweli yule ni mama mtu mzima tu. Alikuja na nikajaribu kumwambia mambo yale yale kwamba bwana dawa hii inatokana na hivi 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 na hivi. Cha ajabu yule mama naye akakubali, umeona? Mimi yule mama nikapita naye. Baada ya kupita naye yule mama sasa akawa sasa akaomba namba yangu, akawa ananitafuta nje na mambo hayo. Umeona?
Nje na dua, nje na dawa.
Nje na dawa, kwa sababu sasa mimi kuna viduadua navijua. Kwa hiyo nilikuwa nishajua sasa mimi nakutana na mtu, kuna vitu mimi nilikuwa navifanya mwenyewe. Kuna maukali mengine nilikuwa nayafanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikishakutana na mtu hivi, nakutana naye kweli, yani shughuli inakuwa
Yaani uko na dawa zako kwamba wewe mwenyewe kwamba unawakoleza ama
yani hivyo yani nilikuwa najua jinsi gani na mifumo yangu yani ya kucheza. Umeona? Basi yule mama akanipigia simu nje na hayo mambo, umeona?
yaani kama kanogewa.
Njoo sehemu fulani, basi utakuta mimi natoka pale tunaenda sehemu fulani. Basi utakuta na hela alikuwa ananipa yani. Na hela utakuta ananipa hela, chakula yeye kwake pale mimi naenda nakula. Umeona? Sasa ilifika siku yule mama sasa ananiuliza hivi, hizi dawa wewe umezijulia wapi? Umeona? Mimi nikamwambia basi tu ni elimu tu. Sasa akaniambia bana, mimi nakuamini. Umeona? Na hadi sasa hivi tulipofikia, mimi nataka uwe wangu peke yangu kama hivi yani. Umeona?
Yaani mpenzi wake.
Wewe mpenzi wangu kama hivi nini, wewe unapapatwa na shida yoyote, wewe tu unaniambia, kwa sababu yani maisha yake kidogo, ana biashara yake Kariakoo nini, ana nyumba yake na watoto wake tu wakubwa tu, ana mabinti.
Kubwa lika lako au wamekuzidi ama wadogo?
Kuna wawili wamenizidi, kuna wawili wamenizidi, kuna wawili wamenizidi, alafu kuna watatu wanaofuata, mmoja ndo mwenye rika langu mimi, hata mwaka tumezaliwa wote.
Ni mtu mzima.
Sasa huyo ndo alikuwa anamuombea kwamba bwana, mimi nakuamini, huyu binti wangu anasumbuliwa sana na mashetani mashetani, basi huo unamsomea. Umeona? Kwa mimi nikawa namsomea yule binti mbele ya kwake. Kwa sasa yeye akajihakikishia kwamba mimi sasa ni mtu mwema kwake. Kwa hiyo utakuwa alikuwa ananiacha pale kwake pale. Mimi nakaa sasa, yule binti akawa ananiuliza sasa, kwa sababu ananiacha na watoto wake sasa. Siku hiyo nilikuwa na binti yake akaniuliza, kwani wewe na mamangu kinaendelea nini? Maana muda mwingi sana mnakuwa pamoja. Umeona? Mimi nikamwambia tu mimi na mama yako kwamba ni hivi tu, baada ya kumsomea nini, yani kama mwalimu wake yani, umeona? Basi yule binti yake mimi nikajaribu kuingiza ingiza vitu vyangu pale muda ule ule. Umeona, nikamshawishi shawishi pale, nikamwambia mimi nitakutibu yani utahakikisha tapona. Akakubali naye pale pale kwake, mimi nikaishi naye yule binti yake na
Kwa ukala kuku na mayai.
nikaishi naye, umeona. Baada ya kuishi naye mimi sasa nilikuwa napiga nizamu yani. Mchana ambao mama yupo kazini, mimi naishi na mtoto mtu. Usiku mama mtu akirudi, mimi naishi na mama mtu. Nikaona
Hizo nguvu za kufanya hivyo kila siku ulikuwa unazitoa wapi?
Mimi kijana blaza. Kwa hiyo mimi nilikuwa nilikuwa na muda yani hivyo vitu yani umeona?
Uko vizuri. Ama kuna madawa ulikuwa unatumia pia?
Nilikuwa ilifika stage sasa nikaona ngoja nijiboost. Nikawa najiboost yani mikongo, mimi nilikuwa mimi na mikongo yani nilikuwa namwagiza kabisa mshikaji wangu kabisa ni dereva. Akirudi huko tukutana niletea fuko kabisa. Kwa mimi
Dawa hizo za kuboost hizo.
yani mimi nilikuwa sijui hivi vidonge vya enjoy, sijui mikongo, sijui kuna mafuta. Yani mimi nilikuwa nilishapoteza hadi 100,000 kwa ajili mtu aliniambia bwana dawa ukipaka unakuwa hatari. Mimi nishanunua, nishatoa 100,000 kununua
Na ukipaka unakuwa hatari kweli.
sana, umeona. Kwa hiyo nilikuwa ni hivyo, mimi ndo vitu vyangu. Kwa hiyo sasa nilifika mtaani pale, mtaani kauaminisha pale. Kwa hiyo sasa ilifika muda nikawa naingia hadi kwa wake za watu. Kwa wake za watu mimi naingia, najiaminisha hivyo, najifanya shehe, mimi nikawa nakula.
Jamii inakuamini.
Jamii, yaani jamii ilikuwa tayari ishaniamini. Ilifika stage mimi mjomba wangu ule alikuwa mke wake, mjomba wangu mke wake ambao mimi ni shangazi yangu, alikuwa na wadogo zake pale, yule shangazi yangu wadogo zake, mimi nilikuwa nakula. Umeona? Kwani ilikuwa hivyo yani, alafu kidogo nina viukali viukali kwenye mambo hayo ya kusomea somea, mtu unakuwa upingi. Kuna vitu napo nilikuwa navitumia mtu yani wewe kupinga yani inakuwa ngumu sana. Mimi nishapewa zawadi hadi ya chupi.
Zawadi ya chupi.
Nishapewa na mama kabisa, mke wa mtu. Akaniambia kwa jinsi ya leo ulivyonikosha hiyo, hii wewe nenda nayo.
Sasa unaenda nao unaivaa unafanyaje? Au tuzo tu unaiweka kabatini?
Yani kaamini, yani sijui mwenyewe alifikiriaje yani, lakini akanipatia bwana, hii wewe nenda nayo tu.
Chupi hilo.
Mimi nikaitia mfukoni, nikaondoka nayo nyumbani. Kufika nyumbani njiani nikaitupa.
Bwana ulipewa sasa zawadi, unapewa matuzo kama hayo.
Njiani mimi nikaitupa. Yani ilikuwa sasa kila ninavyozidi kufanya vile na mimi kichwa kinazidi kuwa kikubwa, unaona?
Wanavyokusifia.
Wanavyonisikia sasa.
Bwana Ramo anajua.
Kafika stage bwana mtaani pale mimi wakawa wananiita matamu baada ya kuanza kujuana juana kwamba wewe bwana fulani kaishi naye bwana fulani, kwa sababu utakuta maskani yani unajua watoto wa kike uswahilini utakuta na maskani yao, utakuta jioni wanajikusanya wanakaa pamoja wanaongea ongea. Kwa hiyo utakuta sasa wanajuana kwamba bwana mimi huyu nimepita naye na mimi huyu mara muda mwingine unakuta watu wanapita wananikuta na mama fulani au na mtu fulani. Kwa hiyo sasa mtaa napo kwa sasa kama ushagundua tabia zangu unaenda kunichoka zile tabia. Umeona? Kwa hiyo kuna rafiki yangu akaniambia bwana mtaa sasa hivi bwana umeshatambua kwamba bwana kuna moja kuna mbili ambao unayafanya. Kwa hiyo ashakuchoka. Lakini sasa mimi kwa muda ule nilikuwa tayari akili yangu ishaathirika na mambo hayo, umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa sijali yani. Umeona? Kwa sababu huyo rafiki yangu alikuwa ananiambia mambo hayo ni dada yake napo nishapita naye.
Kula.
Dada yake napo nimekula. Yaani mimi nilikuwa na yaani nimechafua sana.
Upitwi na mwanamke.
Yaani nilikuwa nishachafua sana kubwa, nishakula mtu na mama yake, nishakula mtu na dada yake. Yaani ilikuwa hiyo, yaani hiyo tabia ilikuwa ni ishanikaa tayari. Umeona bwana? Lakini siku hiyo bwana kuna mama ni sikuenda kwa gia yangu eti kwamba eti mimi nitakuombea. Hapana. Nilienda tu kwa, yaani nilienda tu kumfuata face to face hivi, umeona?
Tongoza.
Nimemtongoza akaniambia kwamba bwana, habari zako mimi nyingi nazisikia kwamba bwana mtaa umeshapita na wengi sana. Umeona? Lakini sasa kwa kuwa ushapita na wengi sana na mimi umenifuata, na mimi nilikuwa nahitaji siku moja nije kuwa na wewe, kwa sababu unaonekana wewe ni mkali kuliko nilokuwa naye.
Sifa wanazitoa wanawake wenzake.
Kwa sababu na alikuwa anasema, ananiambia kabisa mimi mume wangu mzee, na ninapopataka mimi afiki kwa fresh. Umeona? Basi kweli mama mimi akanikubalia. Baada ya mama kunikubalia mimi nilivyoondoka naye, kwa sababu mama alinichukua alinipeleka, yeye ndo alinipeleka mimi guest. Baada ya kunipeleka guest mimi nimefika pale guest pale akaniagizia chakula nini fresh. Muda ulivyofika mimi nilikuwa nafanya naye vile vitu kweli nilimridhisha kweli, lakini wakati mimi nafika mimi sasa ilikuwa tofauti na siku zote tangia nilivyoanza. Mimi muda wa kufika nilikuwa sasa nasikia, yani ghafla nikawa nasikia maumivu makali. Yani yale maumivu nilivyokuwa nasikia kwangu wakati natoa nikatoa na nilio damu, yani nika natokwa na damu. Umeona, hadi yeye mwenyewe yule mama akashangaa.
Hiki Nini?
Hichi nini, damu zilinitoka nyingi sana, chafua sana mashuka, umeona? Damu zilinitoka nyingi sana, umeona? Baada ya kitendo kile damu kunitoka, nikaa sasa hapa nimepatwa na nini, umeona? Afu zikaja kukata, akaniambia una matatizo gani? Mimi nikamwambia sina matatizo yoyote, hii ndo kwanza leo imenikuta na kwako wewe, umeona? Yule mama akaniambia basi sawa, usijali, umeona? Tukakaa pale tukapiga stori, nikaenda nikaoga. Nataka kuondoka, yule mama akaniforce tuendelee tena, umeona? Mimi nikaona sio mbaya, mimi nikarudi tena.
Haujajali vile vile na damu ama zilikata?
Zilikata hapo, mimi nikarudi tena. Baada ya kurudi tena nikaenda naye. Baada ya kwenda naye, wakati mimi tena nafika tena kutoa, nikatoa usaha.
Hiyo raundi ya pili.
Nikaa sasa natoa usaha, umeona? Sasa pale mpaka pale nikatari nishastuka, nishaogopa hichi nini, mbona kijawahi kunikuta, umeona? Nikamwambia yule mama, bwana, hii shida imetokea kwako wewe, umeona? Yule akaniambia basi itabidi uende wapi? Uende hospitali. Nikamwambia basi sawa. Akanipa na hela kabisa yeye mwenyewe. Akanipa hela, akanipa 30,000. Akaniambia basi utaenda hospitali. Nikamwambia basi sawa. Umeona? Lakini kabla sasa ya yeye niliachana na yeye, nikakaa kama siku tatu hivi, nikakutana na kasichana kingine. Ule msichana kwenda naye kufanya, napo nikajikuta tena na vile vile natoka na usaha. Mimi muda wa kufika mimi pale mimi natoka na usaha
Sasa unakuwa unatoka tu wenyewe tu ama kuna maumivu pia?
na maumivu pia, yani nikawa naumia kabisa, umeona? Basi nikajaribu kama kwa wanawake watatu mbele hivyo hivyo. Sasa nikaona hapa nitazalilika hapa, umeona? Ikabidi niende kule hospitali. Nenda hospitali nikaelezea, bwana, mimi wakati nafanya tendo hili nikitaka kuna nilio natoka na usaha, umeona? Lakini nikiwa hivi nakuwa kawaida tu, umeona? Basi hospitali kule wakanichukulia vipimo vyote vyote, wakana magonjwa yote ya zinaa, akaniambia una ukimwi, una UTI, hauna ugonjwa lolote wa zinaa. Nikazunguka hospitali nyingi, basi wakaniambia hebu jaribu kwenda upande wa pili, umeona? Kaenda upande wa pili mimi kujiangalia, kaja kujulikana jibu kwamba yule mama mume wake yule mzee ni sheshe kidogo, ndo amemtengeneza kwa vile, umeona?
Yaani kwamba akichepuka tu.
Yani lazima jambo linikute mimi, umeona? Ikabidi nimtafute yule mama nikamuelezea kwamba bwana, ili jambo mimi nimelipata kwako, kwa ninachokuomba mimi unaombe msamaha kwa mume wako, ili jambo mimi liishe, niendelee na mambo mengine, umeona? Yule mama akaniambia kwamba mimi nitaanzaje?
Niambia vipi kwa mume wangu mimi nimechepuka na kijana.
Umeona? Kwa yule mama akanikataa kwa sababu yeye hana madhara ya aina yoyote yule aliyopata zaidi yangu mimi. Kwa yule mama akanikataa, umeona? Yule mama kunikataa mimi ikabidi sasa nikae kama mwezi mzima. Alokuwa yote mbele yangu mimi ananitafuta kwenye simu kwamba ana masuala hayo, mimi nikawa tena sitaki kabisa hata kuyasikia. Umeona? Kwa hiyo nikamwambia bwana, mimi mambo siyataki. Umeona? Ikabidi sasa nifanye nini? Nihame kabisa, kwa sababu napo mtaa ulikuwa watu washaniandama, kwa sababu mimi ilikuwa hadi mahusiano ya marafiki zangu ya wake za watu, yani mimi ilikuwa yote atakaokaa mbele yangu, kwa sababu sina undugu naye, sio alamu kwangu. Basi mimi ilikuwa ndio nikahama kule Kinondoni, ikabidi sasa nije huku Gongo la Mboto. Gongo la Mboto ni kwa rafiki yangu, mimi shule nimesoma naye kijijini.
Sasa hiyo hali sasa ya kutokwa na usaha bado unaendelea nao mpaka sasa hivi?
Hiyo hali mpaka sasa hivi, kwa sababu tangia nilipokuja Gongo la Mboto sasa nina muda mwingi sana nikasijakutana na mwanamke. Nikamwelezea huyu mshikaji wangu, rafiki yangu, tukaendelea kupambana mahospitali, lakini kila hospitali ananiambia uko fresh. Kwa hiyo nikakaa muda mwingi sana bila kukutana na mwanamke, muda mwingi sana. Umeona, takriban miezi 6 sasa nimekaa. Umeona, baada ya kukaa muda mwingi ikabidi sasa nijaribu nione labda kwa kuwa nishakaa muda mwingi huenda hali yangu sasa ishakaa vizuri. Ndo takriban wiki iliyopita ile kuna mwanamke ambaye nilianzisha naye mahusiano, lakini hadi yule mwanamke akanishangaa, sasa mbona huyu tengene na mahusiano naye hajawahi kuniambia chochote kile kinachohusiana na masuala hayo. Sasa siku hiyo nimemwambia, nimeondoka naye kweli, lakini baada ya kutaka namna gani nikajikuta tena natoka na usaha vile vile. Kwa yule jamaa mpaka leo hii ninavyozungumza na wewe hapa, hii hali mimi bado ipo, na ndio maana sasa nikaamua niwatafute nyinyi, sababu nilikuwa nakufuatilia Ndio maana nikatafuta mawasiliano kwako hadi tumekupata leo hii. Nije hapa kama nikuelezee kilichonikuta ndo hicho, na mpaka hivi sasa ninavyozungumza na wewe ikabidi sasa niwashirikishe sasa hadi wazazi wangu. Na
Ni msaada kwamba kwa atakayefahamu dawa kusaidia au huyo mzee ujumbe umfikie aweze kukutoa hiyo tatizo.
cha kwanza ni huo mzee ujumbe umfikie, na naamini ujumbe ushamfikia kwa sababu niliongea na mjomba wangu, nilimuelezea, nikaongea na wazazi wangu, umeona. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, yule mzee baada ya kuelezewa hilo na mjomba wangu akasema kwamba inatakiwa mimi mwenyewe ndo nikamwombe msamaha. Baada ya kuambiwa hivyo nikamwambia basi sawa, lakini nashukuru Mungu na nyinyi kwanza mmefika hapa. Na hadi sasa hivi bado sijaenda kwa mzee kumwomba msamaha.
Unaogopa ama ni nini?
Mi cha kwanza nina hofu ya kwenda naanzaje kwenda, umeona. Cha pili nimewataka nyinyi kuwaelezea hivi ili mradi ilikuwa kabla yule mzee jibu lake lijatoka, nyinyi mwe tayari mshausambaza ujumbe kwa jamii kwamba yoyote atakayofahamu kama kuna kunisaidia kwa aina yoyote anipe msaada, na pia kwamba kama kuna kijana yoyote anaendelea na mambo kama haya ambao mimi nilikuwa nayapitia, ajue kwamba sio mazuri hivyo yani. Kwa hiyo lakini kikubwa nashukuru, kabla watu wengine hawa hawajaniambia kwamba dawa ni nini, yeye mwenyewe yule mzee ameshaniambia kwamba mimi mwenyewe niende. Kwa maana mimi nitajikaza, nitaenda na wakubwa wangu, nitaenda kumwomba msamaha na itakuwa mwanzo na mwisho wa tabia hizi, na nishaziacha hizi tabia baada ya kulifahamu hilo. Nishamrudia Mwenyezi Mungu wangu, na hadi sasa hivi nishamrudia Mwenyezi, nisharudi kwake Mwenyezi Mungu.
Pole sana kwa yote ambayo yamekukuta, lakini hongera pia kwa kutoka katika jamii na kuielimisha, kwa sababu sio wote ambao wanaweza kutoka katika jamii na kuzungumza yote mabaya ambayo wameyafanya.
Nashukuru sana. Kikubwa ndo hicho. Na mimi nikitoka hapa leo hii nitaelekea kwa mzee. Kitakachojiri tutawasiliana mimi na wewe, kuufikishia ujumbe jamii, kuendelea kuufikishia ujumbe kwamba hivyo.
Unawaambia nini vijana sasa ambao wana tabia kama ya kwako?
Vijana kama wamefanikiwa kunisikiza mwanzo mwisho, basi walitambue hilo kwamba kinachoendelea sio mazuri, wake za watu sio wazuri, na sio tu wake za watu, kuwa na mahusiano mawili mawili hivyo yani sio kitu kizuri, walitambue hilo, sababu mimi nilishanikuta na hadi ninavyozungumza na wewe hapa nilipo nipo safi kabisa, lakini ninapokutana na mwanamke yoyote basi mimi huwa natokwa na usaha tena mwingi sana.
Mke wa mtu ni sumu.
Kwa mtu ni sumu, nimeamini hiyo kauli.